Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema ya kwamba wewe ndio Mungu ambaye hubadiliki. Wewe uliofanya mbingu na nchi kwa siku sita na kwa siku ya saba ukapumzika. Mungu, maumbile yako yapendeza, wanyama wa porini wanapendeza, wanyama wa majini wanapendeza, wanadamu wanapendeza. Mungu, wewe ahadi zako ambao ulisema ya kwamba utarudi twende kupumzika mbinguni. Mungu Baba, ahadi zako hazibadiliki na hazitabadilika kamwe. Mungu, tumekuja kwako asubuhi ya leo. Mungu atende miujiza tunapoenda kusikia neno lako. Mungu atuongoze, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni yule yule ambaye habadiliki, alikuwepo hapo na atakayekuwa. Katika siku ya leo ama katika asubuhi ya leo tunaenda kusoma neno kutoka kitabu cha Isaiah 60 verse 1. Msomaji unaweza tusomea inasemaje?
Yeah.
Isaiah 60 verse 1 inasemaje?
Isaya 60
Mstari wa kwanza
mstari wa kwanza inasema hivi. Biblia inasema
inasemaje?
Nasema the spirit of sovereign Lord is on me.
60 verse 1, not 61. 60 verse 1.
Nasema arise and shine, for your light has come.
Arise and shine, for your light has come. Stop there. Arise and shine, because your light has come. Inuka uangaze, kwa sababu nuru ishakuja. Huenda ikawa uko katika shida fulani, huenda ikawa uko na mikosi, huenda ikawa uko na mashida, machangamoto ambazo haziishi. Mungu anakuambia inuka uangaze, kwa sababu nuru ishakuja. Nuru ni nini? Nuru ni mwangaza. When you stand up, when you rise on your feet, if you are seeking for a job, don't stay in the house. So sasa mimi natafuta kazi, wacha nikaa hapo kazi amuka, enda kwa ofisi, enda mahali, amuka na stakabadhi zako. That's the time you have arrived, you have arose. Sunguka. There's no way you can sit in the house and waiting. Kuna watu ambao wanapitia changamoto mingi za maisha. Sisi tu ndio tunalia, wewe ndio unalia tu. Nasema hakuna pesa, hakuna kazi. Sasa ukisema hakuna, kuna watu saa hii wanaenda kujenga, unaona very strong, very wrong buildings wanaenda kujenga. Saa hii magari watu wanaenda kununua magari. Wewe unasema tu kuna kazi, hakuna pesa, serikali ni mbaya, maandamano kila siku. Utashinda hapo. Wanasema ya kwamba wajinga ndio waliouawa. Arise and shine because the light has come. Number 2.
Vile
So stand up. Arise, stand up. Ne amuka, piga hatua ya maisha. Uko pale unasema mimi sasa unajua mimi ni kama Mungu amenisahau. Mungu, hakuna siku Mungu atakuletea chakula kwa meza. No day. Hakuna siku. Now you are praying the government, you are praying the pastors. No way pastor can bring you food on the table. No miracle can happen. Eti nikuombee mimi kazi ikuje. You are sleeping in the house. Nikuombee uko kwa nyumba, nikuombee mimi ndio nikutafute nikuombee. No. Seek, arise, simama, stand up, walk. At least do something. Do something. Nasema?
Biblia inasema kwamba sema arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you.
Yes. Yeah, utukufu wa Mungu uko pamoja na wewe.
See, darkness covers the earth and the thick darkness over the people.
Yes.
But the Lord rises upon you, and his glory appears over you.
Stop there. Yaani nasema giza itakuja kwa dunia, hata kama utakuwa kwa giza, hata kama ni kwa magonjwa, hata kama ni kwa mambo mazito. Wewe ni yule ambaye unaoa wanawake wakienda. Wewe ni yule ambaye bwanako ukipata mwanamke, mwanaume anakufa. Wewe ni yule ambaye kwenyu hamuendelei, shida zinawapitia, mnakumbana mashida mingi. Nyinyi, wewe ndio yule ambaye naongea na mtu ambaye usiku hamlali mpaka wanalia usiku, majini zinamwaga maji, maji kwa mabati, watu wanagonga milango usiku kutwa. You are not safe at all. You are just sleeping saying, sisi sasa tutafanya nini? Tuacha tu Mungu aturumie. Make a step, arise and shine, because the light has come. When the light has come, why can't you use that light to enlighten your life? Nazungumza na mtu ambaye let me give a very brief story. There is a man alienda kununua nyumba. Venye alienda kununua nyumba, kafika mahali pale, mahali alikuwa ananunua nyumba, kaambia mwenyewe, hii nyumba nataka kununua hii nyumba. Wakaelewana pesa kama ni milioni 10, wakasikizana. Lakini mwenye nyumba akamwambia hivi, hii nyumba nimekuuzia yote, it is a self contained, no attendants. But now hapa kwa hii msumari nimeweka hapa, hii msumari nimeweka hapa, hiyo ndio yangu, lakini everything ni yako, nyumba ni yako, lakini msumari usifanye nini, usiwahi gusa. Akaondoka pale, wakaenda mpaka kwa lawyer, wakaandikiana chini kila kitu. Sasa unajua huyu mwenye amenunua nyumba ana sasa, kama mtu amenunua nyumba anasema mimi hapa nikikuja kukusalimia nitakuwa naweka koti yangu hapa ama naweka vitu za anything I can put there. Mwenye akaona hakuna haja, kasumari tu, wacha tu nini, wakasikizana hivyo. Sasa jamaa alikuja siku moja akaweka koti pale, wakakula, akaenda. Siku ingine akakuja kabagi yake akaweka pale, ikakuwa tu ni routine. Sasa siku ingine akakuja na swara, ameua swara, akaweka pale, akaenda, akurudi, swara imeoza, imeanza kutoa uzaa kwa nyumba. Anampigia, akachukua simu, anampigia, jamaa, mambo poa. Ile swara uliweka pale inaleta uzata kwa nyumba, tukai, si ukuje utoe hii swara yako hapa. Akasema hapana, wache hapo juu it was an agreement ya kwamba lazima hiyo ndio hiyo msumari ni yangu. Ikawa ikabidi sasa tutafanya aje? Wakatoka kwa nyumba wakafanya nini? Wakabidi wakamwachia nyumba yake, akasema tuwezi kaa na hiyo fundo yote. What am I saying? When you are giving God an opportunity, when you have a license, yes, umesimama na umepatia Mungu opportunity. Usipatie Mungu opportunity ya maisha yako, then kuna vitu zingine una hide. Unasema, mimi nimeokoka, namjua Mungu, lakini sasa mimi mambo ya uasherati mimi siwezi wacha. Mimi mambo ya kusengenya nayo mimi si yuko hapo, siwezi wacha, mimi najipatanga. So if you arise and you want to shine, give God your whole heart to direct you, to control you as your driver. But if you hide some things, mimi nimesimama, pastor alituhubiria akasema tusimame, tuende tutafute kazi. Mimi sasa nimeenda nimetafuta kazi sijapata. So let me go back and sleep in the house until God do something. Mimi nilioa mwanamke akatoroka. Sasa mimi let me wait for the Lord. Okay, sit there. Continue waiting. So let us arise in the shine because the light has come. The right is Jesus Christ, our Savior, who went to heaven and promised that the Holy Spirit to come, and he promised that one day he shall come. My listeners, This is not a philosophy. This is not a history. One day, this word will come to an end. Kiburi chako, madharau yako, kupuuza kwako, it will come to an end. So, let us keep watching. Let us arise and shine, because still we have the right. The right, we have not come to the time of darkness. Because darkness will come one day and it will overflow the world and it will be too late.
Amen.